Ilikuwa hivi, siku ambayo napigiwa simu na mkurugenzi wangu wa rasilimali za maji Dr. Lugomela, akaniambia, Bwana Msangi, kesho utatumiwa hela ya mafuta ya gari, utaenda pale utapiki tofali za sample kwa ajili kuja nazo Dar es Salaam kuzifanyia tests. Mimi nikasema sawa mkuu. Asubuhi nikatumiwa zile hela, nikaenda site. Kufika site nikakutana na mkandarasi ameshafika site na amekuja na baadhi ya tofali zake ameziweka, anataka amenilazimisha nichukue tofali ambazo anazitaka yeye. Wakati utaratibu wa kufanya test unatakiwa upiki zile tofali au zile sample randomly sehemu tofauti tofauti ili uweze kwenda kuzifanyia hizo test. Sasa nimefika site, nimemkuta mkandarasi tayari yupo. Mimi nikafanya kazi ambayo nimeagizwa na wizara, chukua sample leta Dar es Salaam. Nikapakia vizuri zile sample, nikaziweka vizuri kama inavyotakiwa, nikajaza maranda vizuri zisiweze kusuguana wala mitikisiko zisipate. Nikaanza kuondoka na safari. Nimefika njiani, mkandarasi ananisimamisha, bwana, hebu subiri kwanza, usiondoke, subiri. Akachukua simu akampigia mwenye kampuni, bwana wewe, nasikia unataka kuondoka huko, hebu tuongee vizuri kwanza, tunafanyaje fanyaje hii swala liende vizuri. Nikamwambia mfanye fanyaje vipi? Si tayari nimeshapakia mzigo, upo kwenye gari, natakiwa niondoke. Kivipi? Maana sijakuelewa. Anambia sisi sisi ni vijana nini, anaingia kwa utaratibu wa kwanza kuniingiza kwenye mtego. Lakini kingine ambacho nilikiona kizuri kwamba kijana wake technician yule, yeye ni mlokole. Nikiwa naye kwenye gari yangu ndani, nikamuuliza, hivi hichi kitu unachotaka kukifanya hapa, unataka mimi nikifanye hapa ni sahihi kwa mujibu wa maelekezo ya kimungu? Akanambia, akashindwa kunijibu lile swali. Nikamwambia kwa umeshindwa kujibu hilo swali, hebu niache nifanye kazi yangu basi. Tukaondoka. Wewe tofali zimeshafeli mara ya kwanza, zimefeli mara ya pili, mara ya tatu zimefeli. Bado tena unataka kuniambia hizi tofali zitafaulu kwa namna gani? Nikamwambia hata kiakili haiwezi ikaja. Alafu ukiangalia kuna mradi mkubwa sana wa ujenzi ambao ulikuwa ukiendelea wa barabara, na maabara kubwa alikuwa akitegemea ni TANROADS Songea. Sasa unataka kuniambia kwamba namna hizo TANROADS Songea kwamba haiko vizuri kwenye tofali zako tu peke yako? Nikawa namuhoji yule mkandarasi. Nikamwambia hicho kitu hakiwezekani. Siwezi kufanya, manake nikisema mimi nichukue hiyo hela, manake mpaka TANROADS Songea kuwa itaonekana kweli mashine zao haziko okay. Kwa hiyo nikawacha kwa mtindo huo. Kwa jina naitwa Heri Boniface Msangi, ni mhandisi wa maji, nimeajiriwa na Wizara ya Maji katika kitengo cha rasilimali za maji. Na kituo changu cha kazi awamu ya kwanza nilivyoajiriwa nilipangiwa Mtwara. Baada ya kutoka Mtwara nikahamishiwa ofisi ndogo Tunduru, ambaye aliyekuwepo kule alistaafu. Kwa hiyo nilihamishiwa mwaka 2016, ndipo nilipoanza shughuli zangu kule Tunduru. Mradi uliokuja ulinikuta mimi nikiwa Tunduru. Kwa hiyo tulianza nao mradi wa ujenzi kuanzia mwanzo mpaka kufika kwenye hatua ya msingi, mkandarasi akashindwa kufanya ile kazi kwa mujibu wa mkataba. Tukaamua kuvunja naye mkataba. Ndio. Ndio. Mimi binafsi nashukuru sana kwamba tuzo imekuja kwa wakati ambao sikuwa na matazamio kwamba ninaipata tuzo namna hii. Kwa hiyo baada ya kuja tuzo hii mimi nimepokea vizuri, sina experience yoyote ya kupokea tuzo, ndio mara yangu ya kwanza. Kwa hivyo mimi nikumshukuru tu Mungu kwamba awamu hii na mimi nimeonekana kwamba tuzo nimeipata na mambo mengine yataendelea vizuri.
Stori yako, simulizi yako ni nzuri ya kazi. Labda ungeweza ukaelezea ni mazingira gani ambayo wahandisi kama wewe wanakutana nayo kwenye utekelezaji wa kazi zao, changamoto.
Changamoto zipo nyingi, lakini inategemea changamoto hiyo inakukuta wewe kwenye wakati gani. Mimi changamoto kwa kweli, na saa nyingine labda niseme ni malezi. Mimi mzazi wangu, baba yangu mzazi, yeye ni fundi ujenzi.
Mpaka anazeeka sasa hivi na miaka takriban miaka 61, 62, bado ni fundi ujenzi. Kitu ambacho alikuwa akiniasa ni kuwa mwaminifu na kazi yako unayofanya. Na ni kweli mimi naamini kabisa baba yangu alikuwa ni mwaminifu, kwa sababu nikiangalia kazi anazozifanya na maendeleo yake naona vinaenda sawa sawa. Kwa hiyo wahandisi wanakutana na changamoto za namna hii kwa sababu saa nyingine mtu anakuwa na tamaa. Ukiwa na tamaa automatically lazima utavutika. Utavutika na vishawishi, mwisho wa siku na unaweza kuharibu kazi. Mimi nawashauri kwamba kila mmoja afanye kazi kwa juhudi. Kwa juhudi na maarifa alionayo, na pia kuwa wazalendo katika nchi yetu.